KASACO TV, we make it happen.
Karibu mtazamaji wa KASACO TV, kama kawa tena kama kawaida, ni kwa mara nyingine tena tumepata bahati ya kuja kwenye uwanja wa Hodari, na kama unavyoona nyuma ya kamera pale ni wachezaji ambao wanaendelea kufanya warm up, lakini pia itakuwa ni zoezi ya mwisho kabisa kuelekea fainali ambayo inapigwa hapo kesho dhidi ya timu ya Ara ya Kwanza kwenye uwanja wa zone ya 14, na huyu hapa ndiye mkufuzi wa timu. Kocha, habari?
Salama.
Yes, mazoezi ya leo ambayo ni ya mwisho kabisa kuelekea fainali yameendeleaje?
Salama kabisa, tunashukuru Mungu, tumeamka vizuri wote kwa afya njema, tumefika uwanjani. Mazoezi ndo hapo, tumeshafika, hamna shida.
Yes, kocha, ni kwamba kuna mambo mengi sana ambayo labda tungehitaji kujua kutoka kwako kuhusiana na ukufunzi. Ulianza kufundisha kama mwalimu wa soka ukiwa wapi?
Kuitwa mwalimu nimeanzia hapa hapa hapa.
Na hii ni timu yako ya ngapi unasimamia kama vile kocha wa timu fulani?
Ni timu ya kwanza.
Kwanza. Kwa wewe keria kabisa upo mwanzoni.
Ndio.
Kitu gani kocha ambacho ni siri ya mafanikio upande wako? Mmeisimamisha Hodari na hii ni ligi ya pili, mmebahatika moja kwa moja kucheza fainali ya KASACO TV Cup ambayo inaendelea.
Kikubwa hapa tulibahatika kupata mwalimu ambaye anatuwezesha kutufundisha, na kama we ni mwanafunzi mzuri ukiwa unasoma lazima uwe makini na kile unachoambiwa, na ukitendee kazi basi yote yatawezekana tu.
Yes, unataka kusema kwamba elimu labda ambayo mnapewa inakuwa ni nafasi kubwa sana nyie kuweza kufanya vizuri zaidi. Timu ya Hodari inakuwa ni timu ambayo watu walikuwa hawatazamii kama inaweza ikacheza fainali kulingana na kwanza ni timu changa ambayo imeanza muda sio mrefu, lakini pia ni timu ambayo wachezaji wake walikuwa ni wachezaji ambao sio professional zaidi, ambao wana majina kwa mazingira hapa nyumbani, lakini kama surprise, lakini ni kawaida ya mpira, imefika fainali. Kitu gani ambacho kimesababisha Hodari wakafika fainali?
Jitihada. Jitihada tu ndo imetufanya tunafika hapa leo tu, ambapo nafasi hii ambayo tunayo ni jitihada zetu sisi walimu, wachezaji, hata viongozi pia ndo wameweka nguvu nyingi ili tuweze kufika tulipofika leo.
Yes, jitihada. Ukisema jitihada ni kitu gani ambacho labda unazungumzia, unamaanisha kitu gani kwenye jitihada hizo?
Kwenye jitihada tumeweka nguvu kwenye mazoezi. Mazoezi ndo tumewekea nguvu sana, ndo kila wakati tulikuwa tunajaribu kueleweshana, sawa. Mpaka tukaweza kufika hapa ni nguvu tu za mazoezi na ushauri kutoka pande moja au pande zingine basi.
Yes, kwenye zoezi hili la mwisho nimetazama binafsi, walikuwa ni wachezaji 10 ambao nimewaona akiwa wanafanya mazoezi ya mwisho. Timu nzima, wachezaji wengine wako wapi na kwa nini labda hawajashiriki mazoezi ya mwisho?
Na ni changamoto tu za wachezaji. Kikubwa ni kwamba zoezi kwa kweli tulikuwa tumeshafanya mazoezi. Hii leo ilikuwa ni warm up. Wanaweza sema reveille matinale, basi sio kwamba useme kwamba ni mazoezi ya kupasha, hapana, ni kuamsha tu, kunyosha viungo basi. Mazoezi mengine tulikuwa tumeshamaliza.
Wao ni wale ambao walijisikia kuja, haina shida. Mazoezi ya mwisho mlikuwa mmemalizia, lakini ukaona ni vizuri hata na leo wachezaji ambao watajisikia wafike uwanjani na mmalize nao salama. Fainali ni hiyo kesho dhidi ya timu ya Ara ya Kwanza, lakini kabla sijasema kuhusiana na fainali, mechi ya nusu fainali ilikuwa ni nzuri zaidi upande wako na ukabahatika kweli kweli machoni kwangu mimi mabao 4-1 dhidi ya timu ya D1, moja kati ya timu ambazo zilikuwa na karata lakini pia percent kubwa sana za kuchukua kombe hili. Wewe kama kocha, ujasiri ule wa kumtoa kwa mabao 4-1 ni rekodi, mara ya kwanza timu ya D1 inafungwa mabao 4-1 kwenye miaka 18 yote hapa kambini.
Ni kwamba timu ni D1 ambayo inafahamika kwa muda mrefu. Kila mtu anaifahamu, wachezaji unawafahamu.
Kama nilivyokuambia mwanzo, kama wewe ni mtu ambaye unasoma, lazima msome mtu ili muweze kumjua. Lakini mimi ni mpya, sawa? Hakuna naye nijua atakaye kuja kunisoma, lakini wale ni watu ambao kila mtu anakuja kuwasoma na wafahamu. Basi tu.
Yaani kilichowaponza timu ya D1 kwa kauli labda ambazo nimeelewa ni uliwasoma, ulichukua muda kusoma timu pinzani. Tofauti labda na timu ambayo mnaenda kucheza nayo kwenye fainali, ni timu ambayo ulikuwa nayo kwenye kundi moja ambalo lilikuja kugeuzwa kuwa kundi B, lilikuwa ni kundi A likaja kugeuzwa kuwa kundi B ambalo sasa hivi mlikuwepo timu ya Mana Kali ara ya kwanza, timu ya Chipukizi na Ghetto Boys na timu ya Giraffe. Sasa hivi mnakutana nao na mlicheza kwenye hatua ya makundi bila bila 0-0 kwenye uwanja huu wa Onze Rapid zone ya 9 hapa. Unajipangaje kwa ajili ya kufesi mpinzani ambaye mlikuwa naye kwenye kundi na mkacheza mechi drawn kwenye hatua ya makundi?
Ni timu R1 ni timu moja kubwa. Baadhi wanapuuzia, wanaiona ya kawaida, lakini ina vijana ambao wanacheza kwa malengo. Basi na sisi tunajitahidi, tutapambana tu hivyo hivyo tuweze kuangalia tutaweza kuwamudu vipi.
Na labda nafasi ya kusema kwamba ara ya kwanza, wachezaji gani ambao labda kwako unahisi ni wagumu upande wa timu ya ara ya kwanza ambao mtakuwa nao makini?
Ara ya kwanza majina siyafahamu. Kuna namba 3 mgongoni,
Anaitwa Naoza Kisubi.
kuna namba 9 mgongoni,
Yes, anaitwa Juma yule.
kuna namba 8,
Yes, Kasi.
na wengineo baadhi, lakini hao wapo mbele kidogo. Wana kasi, wanapiga mpira wa kasi tena wa kujituma.
Yes, labda kwa upande wako ni timu ambayo sasa hivi kila mtu anaogopa na kuona labda inaweza ikafanya lolote na kuipa asilimia kubwa timu ya Hodari ambayo D1 waliita shule ya msingi. Sasa hivi sio shule ya msingi, imekuwa ni chuo cha mpira. Fainali, wewe kwa mtazamo wako unahisi itakuwaje? Itakuwa ni nyepesi aidha ndo umeenda kuchukua moja kwa moja?
Nitakuwa muongo nikizungumza kwamba naenda kuchukua. Watu wamepambana kule mpaka wamefika fainali, alafu niseme niende kuchukua? Hapana.
Ya, kwa hiyo mpira utachezwa.
Tutacheza. Ndio.
Lakini na matumaini gani labda ambayo unawapa mashabiki wa Hodari na mashabiki wa soka kwa kambi nzima ya wakimbizi hapa Nyarugusu?
Nachoweza kuambia mashabiki wao hawataki kombe kama navyolitaka mimi.
Okay.
Kila mtu ahesabu kwamba yupo nyuma yangu. Mimi ndo nataka kombe wa kwanza. Kikubwa ni kwamba nalihitaji, naenda kushindana kule, alafu nije nalo ikiwezekana.
Yes, kocha, ni kutakie labda kila laheri, lakini ningetaka neno moja kwa wachezaji ambao hiyo kesho watakuwa ni maaskari vitani.
Wachezaji ni kila wakati sisi tuko nao. Beneti wote hapa nje wapo, wamekaa wametulia. Kikubwa tu ni moyo, kuwapa moyo, mazungumzo mazuri nao, basi ya kuwapa morali kuhusiana na mechi ya kesho. Haina kitu kingine.
Yes, kila laheri kocha.
Asante.
KASACO TV.